Pongeza kwa kazi nzuri mnayofanya. Mwenyezi Mungu awabariki, azidi kuwatia nguvu. Lakini kuna baadhi ya vitu vinanikwaza kutoka kwenu watumishi wa Mungu. Mnajihusisha na siasa, kazi yenu ni kutangaza neno la Mungu. Mnatumiwa na wanasiasa, haijalishi ni kutoka upande wa upinzani au chama tawala. Si vema, nyinyi kazi yenu ni moja tu, kuhubiri na kutangaza kuhusu habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa mnapoingia kwenye siasa, mnapoingia kwenye biashara, sio kitu kizuri. Mnapoteza kondoo wa Mungu. Mtakuja kujibu siku za mwisho. Kumbuka, umepewa kipawa ili uweze kuwasaidia watu na wao waweze kuulisi ufalme wa Mungu. Sasa endapo utaacha kazi uliopewa na ukatumia hicho kipawa chako tofauti, si vizuri na mnamchukiza Mwenyezi Mungu. Kifupi, sifurahi kabisa. Watumishi wa Mungu, fanyeni bidii kutangaza habari za Mungu. Msijihusishe na wanasiasa, msijihusishe na biashara. Makanisa mmegeuza ni biashara, misikiti mmegeuza ni biashara. Hicho ni kitendo kibaya. Umepewa dhamana ya kutangaza neno la Mungu. Tangaza neno la Mungu kweli, wasaidie kondoo wako ili na wao waweze kulisi ufalme wa Mungu. Wewe umepewa kazi ya kuchunga kondoo, baada ya kuwachunga unawasambaza. Sio vizuri. Nachukia sana na mnamchukiza Mwenyezi Mungu. Fanyeni kazi mliopewa, fanyeni majukumu mliopewa na Mwenyezi Mungu. Kama unaona hiyo kazi huiwezi, kama unaona kazi ya kuhubiri neno la Mungu huwezi, achia kama alivyoachia Dr. Slaa na ufanye hizo siasa, au acha kuhubiri ufanye biashara. Lakini ukifanya biashara makanisani au ukifanya siasa kanisani, cha moto utakipata. Kazi kwenu watumishi wa Mungu.